For the public consumption. Gentleman is here.
Weekend iliyopita Jumamosi na Jumapili kulikuwa kuna phase mbili kupitia tamasha la kimuziki ambalo hufanyika kila mwaka la rapper J. Cole pamoja na record label yake Dreamville, na hii ni tamasha ambalo hupatiwa jina la Dreamville Fest. And kwa weekend hii tamasha hili lilifanyika huko Raleigh, North Carolina kwenye phase mbili, yani Jumamosi na Jumapili, ambapo mastaa mbalimbali wa kimuziki waliweza kuhusu ni pamoja na Lil Yachty, Schoolboy Q, Sexyy Red, Jeremih na wengine. Hiyo ilikuwa ni kwenye phase ya kwanza ya Jumamosi, huko lead artist akiwa ni SZA, and phase ya pili rapper J. Cole, Nicki Minaj, Rema, Jeezy, Monica, Rais Rimada na wengine waliweza kuhusu. Lakini sasa kwa sasa ambacho kimeweza kuchukua nafasi ni kipindi ambacho Rema usiku wa kuamkia hilo, namaanisha Jumapili, kwenye tamasha husika, akiwa ni msanii wa pili kutokea Afrika kujumuishwa kwenye tamasha hili la kimuziki baada ya msanii Burna Boy mwaka 2023 kuweza kupewa mashavu, na kisha baada ya hapo tukaona ushirikiano kati ya wawili hao, yani J. Cole pamoja na Burna Boy. Rema alipokuwa akitumbuiza, sound ikaonekana kuharibika, yani hakukuwa na interaction nzuri kati ya wapigaji vyombo, sound ambavyo ilikuwa inasikika, lakini pia msanii alivyokuwa akiproject sauti yake kusikika vizuri kuendana na mdundo, na hii ilikuwa inatokea ndani ya muda mchache, kisha sound inarudi sawa. Lakini kutokana na kuzingua kwake, Rema akaamua kushuka on stage. Lakini kabla hapo sasa akasema hivi: kuna tatizo kubwa la kiufundi upande wa sound, hii inanizingua pakubwa sana, inakatisha tamasha langu vile ambavyo nahitaji kuwa. Kiukweli sidhani kama naweza kuendelea na kitu hiki ambacho kinachukua nafasi. Akatumia neno kali kidogo na kisha kuendelea kwa kusema kwamba nipo hapa kuiwakilisha Afrika na hiki ndicho kitu ambacho kinanikata. Saundi hii haipo sawa kwa kila msanii ambaye amekuwa akipanda kwenye jukwaa hili, na kwa sasa ukizingatia Afrika ipo jukwani, yani yeye ambaye ni msanii kutokea Afrika ndio anatumbuiza, lakini mnazingua kama hivi. Kisha kabla ya kushuka akasema tafadhalini rekebisheni swala hili, na hapo akuendelea na tamasha lake. Video hii imeweza kuchukua nafasi pakubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tazama na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Too many sound issues, my people. I love you. Good night. We out.
Dreamville, we love you. Too many sound issues though.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.